Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Hii ni Sport Hit. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Simba tunafahamu wako nchini Sudan kwa ajili ya mchezo wa kundi A, lakini pia klabu bingwa Afrika ambapo watacheza na Al Merrikh kwenye mchezo wao wa tatu. Kumbuka mchezo wa kwanza walicheza na AS Vita, lakini pia wakacheza na Al Ahly ambapo michezo yote miwili waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ule wa AS Vita lakini pia wa Al Ahly. Sasa leo ikiwa ni Jumamosi ya tarehe 6 mwezi wa 3, Simba wataweza kushuka dimbani kucheza na Al Merrikh kukamilisha raundi ya kwanza kabla ya kuja kurudiana tena na AS Vita, Al Ahly pia na hao Al Merrikh. Kumbuka Simba walianza kucheza na AS Vita kule nyumbani kwao Kongo na wakaibuka na ule ushindi wa bao 1, lakini pia wakacheza na Al Ahly hapa nchini Tanzania na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa leo Al Merrikh itakuwaje? Na ni kwamba tu baada ya kutua pale mazoezi yanaendelea vizuri. Kama Talent Online TV tumeweza pia kukusogezea habari za michezo mbalimbali kutoka kule, nini kinachoendelea hivyo. Lakini pia timu baada ya kufika kule ilipokewa na balozi wa Tanzania kwa upande wa kule Sudani, na haya tu ni yale ambayo aliweza kuyazungumza kwa ufupi juu ya Simba kuwakilisha nchi na taifa kwa ujumla. Hebu tumsikilize kidogo huyo hapa.
Inatia moyo na faraja kuona kwamba Simba zaidi tu ya mchezo, lakini vile vile ina promote, inakuza vivutio vyetu Tanzania na ukarimu wetu wa Tanzania, ina reflect ukarimu wa Tanzania popote pale, sio tu tukiwa Tanzania, lakini mpaka nje ya nchi, sio tu kama ubalozi, sio tu kama sekta ya utalii, lakini katika sekta ya michezo na timu kubwa ya Tanzania kwamba inawakaribisha. Ni ukarimu mkubwa wa Simba kuwakaribisha wageni wote kutembelea Tanzania, ni jambo zuri sana. Kwanza niseme timu ya Simba tangu imefika hapa Sudan imefika katika hali salama nzuri na amani, na wako katika afya na mazingira mazuri. Mazingira yani, kusudi, na, yani nasema hivi na kusudia maandalizi yamekamilika vizuri. Timu imekuwa katika maandalizi mazuri na iko salama, na wachezaji wote wako na ari, wako salama na ari, watu wako na afya.